Tatu, tulikuwa na kikao na jumuiya ya wafanyabiashara. Lengo lilikuwa ni kubwa kabisa, kwanza ni kuwasikiliza kero ambazo wanazo kama barua walizokuwa wameniandikia ofisini, na tukaweza kushirikiana na idara ya fedha, mwanasheria pamoja na mhasibu wa mapato kwa ajili ya kuweza kusikiliza kero ambazo zinatokana na wafanyabiashara wetu kwa maeneo ya sokoni pamoja na eneo la stendi, na ambazo tumeweza kuzitolea majibu tumezitolea hapa, lakini kuna nyingine ambazo pia tumeenda kuzifanyia kazi na tutawapa mrejesho ndani ya hizi siku mbili ili tuweze kwenda mbele. Lakini pia kwa kipekee tunaweza tukawashukuru sana kwa mawazo ambayo pia wao wameyatoa, na sisi kama halmashauri tutaenda kuyafanyia kazi ili halmashauri yetu iweze kwenda mbele zaidi. Wametoa ushauri kwenye eneo letu la stendi, wametoa eneo la sokoni ambako tunaenda kuwekeza pia fedha. Kwa hiyo na pia tumewaahidi tunaenda kupitisha kwenye vikao vyetu na tutarudi kwao kuwapa mrejesho kwamba kile walichokishauri sisi tutafanya nini na kile ambacho wao walichokishauri tutaweza kuona kwamba ni kipi ambacho tunaweza kwenda nacho mbele. Kwa kipekee kabisa naendelea kuwashukuru kwa sababu jumuiya ya wafanyabiashara bado imeendelea kutupa mawazo mengi, na pale ambapo kunatokea changamoto tunapeana sana ushirikiano. Hata mwaka jana waliweza kushiriki kwenye eneo la kanzidata za wafanyabiashara kwa wilaya nzima wakishirikiana na afisa biashara wa kwetu, na tuliweza kukusanya kwa 100% eneo la leseni kwa ushirikiano wa jumuiya yetu ya biashara. Nashukuru.
Mimi nashukuru ofisi ya mkurugenzi kwa kupokea, nasi tumeweza, sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara tumetoa mawazo yetu na yamepokelewa, na tunatarajia kwamba yale tuliyoyazungumza yatakwenda kutekelezeka, nasi kama jumuiya ya wafanyabiashara tutakwenda kuyafurahia yale ambayo yatakuwa yametekelezwa, kwa sababu sisi shida yetu ya jumuiya ya wafanyabiashara ni kwamba tunahitaji kulipa kodi, lakini pia na kutengenezewa mazingira ya biashara zetu vizuri katika wilaya yetu ya Songwe. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana.
Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumwamini mkurugenzi kuja kuisimamia wilaya ya Songwe. Naamini Mheshimiwa Rais anaifahamu wilaya ya Songwe vizuri, kipindi akiwa makamu rais alikuja. Kipindi tulipokuwa nyuma na sasa, kikweli wilaya ya Songwe imetulia. Imetulia, sio kwamba imetulia kivipi, imetulia kwa sababu waliowaamini wamekuja kutekeleza yale ambayo amewaagiza. Wafanyabiashara wamekuwa na uhuru, wafanyabiashara wamekuwa na haki ya kutoa wanayotaka kuyatoa kutoka moyoni, na changamoto nyingi zimetatuliwa kikweli. Lakini mwisho nilikuwa naomba serikali kuu isichoke kuwaamini kuwa wilaya mkurugenzi, kwa sababu mimi naamini wote hao wanafanya kazi pamoja. Kila sehemu unayoenda wanafungulia mlango wazi. Kwa hiyo naamini kwa saizi changamoto hatuna. Changamoto tunazozipata tunakuja kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, tunakaa tu changamoto tunatoa pamoja. Naamini mazungumzo ndio suluhisho ya migogoro.